Karibu sana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni hakika ni full shangwe na ndelemo katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, mahali ambako tunakwenda kushuhudia sherehe na shamra shamra nyingi kuelekea kwa msimu wa mwaka 2025 2026 kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kumbuka ya kwamba hapa ndipo sehemu pekee ambako wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club hii leo watakwenda kuwatambulisha baadhi ya nyota watakaokwenda kuwatumikia ama kuwatumia kwa msimu wa mwaka 2025 2026, nikiwa na maana kwenye michuano ya ndani maarufu kama NBC Premier League pamoja na michuano ya CRDB Federation Cup, basi na shaka kuwasahau kwenye tournament za kimataifa. Mimi niko hapa ni madhumuni yangu kukupasha na kukuhabarisha mambo mbalimbali yatakayokuwa yakiendelea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Unafahamu wekundu hawa wa Msimbazi Simba Sports Club kabla ya hii leo kuja hapa kwenye sherehe zao walianzia wapi? Na kukumbusha kidogo. Safari na mziki ilianzia moja kwa moja Mafinga, wakaenda kuzindua hamasa za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Haikuishia hapo, wakazindua jezi za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na ndizo jezi ambazo ziliko sokoni kwa wingi kwa hivi sasa. Kila mmoja anatamani kuiona akivaa jezi yake nzuri ya Jayrutty pamoja na udhamini wa Betway akija hii hapa. Lakini pasina shaka kuwasahau pia vile vile wakatoka huko na wakaenda kuchangia damu, jambo ambalo lilifanyika pale viwanja vya Karume pamoja na Mbagala. Kila mmoja aliona, lakini pia vile vile ilifana kwa namna tofauti kama vile ambavyo ulitazama hapo nyuma ambapo tulishawahi kuwekea. Lakini pasina shaka kusahau vile vile wakatoka huko wakaelekea kwenye kilele cha wiki ya wanasimba, ikiwa na maana ya Bonanza Day, ambapo ilifana kweli kweli kwenye mitaa ya Mwembe Yanga. Haikutosha, haikuishia hapo, wakaenda kufanya dua kwenye viwanja vya Mo Simba Arena, lakini pia vile vile wakaenda kutoa misaada kwa baadhi ya watoto yatima, nia na madhumuni kwa ajili ya kuwakumbuka kwenye hafla hii ambayo wameifanya hii leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati, mahala ambako tutakapokuletea matukio mbalimbali yatakayokuwa yakijiri katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Nimekutana na ndugu yangu bwana, uko poa? Mzima upo? Bwana, mapema hii leo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wako hapa wakifanya hii hamasa na shamra shamra kuelekea kwenye kilele chao. Kwa namna unavyotazama, unawaona wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club wanafanya shughuli ya namna hii, ni shughuli ya namna gani?
Kwanza ni tukio kubwa la kimpira, sio tu ndani ya Tanzania lakini pia hata nje ya mipaka ya Afrika, kwa maana kwamba Tanzania na nchi nyingine zilizokuwa ndani ya Afrika. Ni tamasha kubwa sana. Ikumbukwe tangu kuasisiwa kwa tamasha lenyewe hili miaka ya 2000 na aliwahi kuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club mzee wetu Hassan Dalali. Kumbe hili ni tamasha ambalo naweza kusema ni zaidi ya matamasha 10 yashai kupita. Kwa hiyo naliona ni moja kati ya matamasha yenye kushika hisia kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club, tamasha ambalo linakwenda kuonyesha ukubwa wa mpira wa Tanzania, tamasha ambalo linakwenda kuonyesha ukubwa wa wachezaji ambao wanasajiliwa na Simba Sports Club, tamasha ambalo linakwenda kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo mpira wa Tanzania kutoa fedha wenyewe tofauti, kwa sababu kutakuwa na wasanii wakitumbuiza hapo siku ya leo ewa, lakini pia wachezaji kupitia watu ambao ni partners wa Simba Sports Club ambao wameingia nao mikataba na wenyewe watakwenda kuonekana.
Kina Mbosokani.
Kumbuka hili tukio litakuwa live kupitia kwenye moja kati ya kituo kikubwa cha television nchini Tanzania, lakini pia kupitia mapesa ama Pesa Media na wenyewe kama hivi watu wanatazama, wanaona ni kwa namna gani ambavyo tukio hili limekuwa.
Unaona Simba Sports Club huenda kwa upande wa Gor Mahia inaweza ikawa ni kipimo sahihi kwa kuangalia thamani ya wachezaji ambao wamesajili, lakini pia vile vile kipimo hiko wanaweza kwenda kukipata wakiwa kwenye michuano ya kimataifa, ikiwa na maana ya CAF Champions League ambako wamekata tiketi hiyo kushiriki, lakini basi kwa shaka kuwasahau kwenye tournament za ndani ya ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League pamoja na michuano ya CRDB.
Simba Sports Club mpaka kufikia siku hii ya leo wamecheza michezo mingi sana kirafiki, na hata huo mchezo wa leo dhidi ya Gor Mahia ni miongoni mwa michezo ya kirafiki ambapo kocha Fadlu Rahman anakwenda kuangalia maingizo mapya, lakini pia idea mpya ambazo amekuwa akiziimplement kwenye mazoezi, namna gani ambavyo zimekuwa zikifanya kazi.
Kwa hiyo ni kipimo sahihi naweza nikasema, lakini kwa namna ambavyo mechi imechukuliwa, ikumbukwe hii ni sherehe. Watu baada ya kuburudika kwa burudani tofauti wanatamani pia kupata burudani ya mechi, na kwenye hizi mechi ambazo Simba na Yanga wamekuwa wakicheza imekuwa na kautamaduni, mashabiki na wanachama wa hizi timu hawana mechi ndogo, kila mechi kwao wanatamani kupata matokeo, haijalishi ni kwa namna gani. Kwa hiyo mimi naiona ni mechi ambayo Simba Sports Club watakwenda kupata kitu kikubwa, kwa sababu Gor Mahia ni moja kati ya timu ambazo zinatoka kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lakini pia kwenye nchi ya Kenya, nchi ambayo wachezaji wao wanaonekana kuwa na technical ability ya kutosha, physicality ya kutosha, na hata ukiona namna gani ambavyo wamekuwa wakizalisha wachezaji wengi kipindi cha hivi karibuni, basi taifa la Kenya limekuwa likifanya kitu kizuri sana kwenye uzalishaji wa wachezaji ambao wamekuwa very competitive. Kwa naiona ni mechi ambayo Simba Sports Club itakwenda kupata ushindani wa kutosha, ushindani ambao unaweza ukamsaidia kitu kocha Fadlu Davids. Lakini pia nikwambie kitu kimoja, ndugu yangu David, hakuna shabiki ama mwanachama wa Simba Sports Club ambaye alikuwepo nchini Tanzania alipata bahati ya kushuhudia Simba Sports Club ikicheza. Hakuna mwanahabari ambaye alipata bahati ya kuishuhudia Simba Sports Club ikicheza kwa sisi tuliokuwepo huko nchini Tanzania. Kwa hiyo kesho, leo ni siku muhimu ya kuweza kuishuhudia Simba Sports Club na idea zake mpya kupitia kocha Fadlu Davids, ni kwa namna gani ambavyo Jonathan Sowah anaweza kutekeleza ama kufanya muunganiko mzuri kina Kelly Mpanzu, lakini pia Kibu Dennis, lakini pia hata wachezaji kama kina Morris Abraham wenyewe ni sehemu ya kuweza kuonyesha ni wana kitu kwa kiasi gani.
Simba ni timu ya juu zaidi hapa Tanzania.
Bwana, kwa kumalizia tu, unaiona Simba ya namna gani haswa kuelekea 25 26 na sajili ambazo amezifanya kabla hatujaelekea huko baadaye?
Klabu ya Simba inajulikana na kuheshimika zaidi kwenye soka la Afrika.
Nitakuwa muongo na mnafiki nikisema nitaiona Simba yenye level kubwa tofauti na msimu uliopita, kwa sababu mimi sijaiona Simba David. Mimi nimeiona Simba kwa siku ya jana wakiwa wanafanya mazoezi kuelekea kwenye mchezo wa leo.
Simba inayo anayeongoza zaidi mashabiki wa Simba.
Kwa kupitia leo ndio nitaiona Simba itakuwa kwenye picha ya namna gani. Kumbuka kwenye mchezo wa leo kuna baadhi ya wachezaji wanakosekana. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi nafikiri baada ya michezo mitano ama sita ndio uje sasa uniulize unaiona Simba ya namna gani, lakini kwa sasa hivi naiona Simba ambayo inatamanisha kuweza kufanya vizuri. Mimi natamani kuiona kwenye mchezo wa leo na michezo mingine mitatu katika picha halisi ya nini kocha Fadlu Rahman anakusudia, lakini wachezaji wapya ambao Simba wamewasajili na wameweza kuongeza.
Bwana, shukrani sana bwana.
Shukrani sana.
Naam, bado tupo moja kwa moja live hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Nia yangu na madhumuni ni kukupasha wewe mambo mbalimbali yanayokuwa yakiendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mapema kabisa hii leo tumefika hapa, ni majira ya saa 1 saa za Afrika Mashariki na Kati. Tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha matukio mbalimbali yatakayokuwa yakiendelea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Cha kufanya ni usubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kwa maana tupo hapa mapema hii leo, nia yetu ni kukupasha wewe matukio mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Stay tuned, we are Chapesa Media.